Ikiwa ni Agasti 11 mwaka 2021, mimi ni ripoti naitwa Kurumba na Skole Babas, mwandishi msomi, nikiwa mbele ya jengo la Mahakama Kuu, lakini kesi hii inasikilizwa kwenye ngazi ya Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Arusha, na kesi hii namba 105 mkwaju 2021 inayomhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Bula. Katika kesi hiyo namba 105 ambayo ni kesi ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo Jamhuri inawashtaki Lengai Ole Sabaya pamoja na hao wenzake wawili, leo zikiwa zimetimia siku 23, hatimaye upande wa Jamhuri umethibitisha kwamba umekamilisha kuwaleta mashahidi wake ambao mara kwanza iliahidi wasiozidi 10, lakini leo shahidi wa 11 amekamilisha ushahidi wake ambaye ni Afande James.
Constable James yeye ni askari mpelelezi aliyekuwa anapeleleza shauri hili la Bakari Msangi.
Lakini pia katika mahakama hii alileta vielelezo vya picha zinazoonyesha majeraha ambayo Bakari Msangi alidhurika kutokana na kipigo ambacho kinaelezwa kilitokea Februari 9 mwaka 2021. Katika vielelezo alivyovileta ambao vilikuwepo ni picha pamoja na tini na leseni ya biashara ya Mohamed Saadi. Kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 10, upande wa mawakili watetezi walipinga hoja ya upande wa Jamhuri wa kutumia vielelezo hivyo kama moja ya ushahidi mahakamani, ambapo mvutano huo ulidumu kwa muda mrefu hadi hakimu mwandamizi Odila Moro aliposema kwamba ataenda kujiridhisha kwenye vifungu vya sheria, alafu mahakama itakuja na msimamo wake, ambapo msimamo huo kwa siku ya leo ukawa ni kwamba mahakama imepokea vielelezo hivyo ambavyo ni picha, leseni pamoja na TIN namba biashara, na hakimu Odila Omoro akasema kwamba vielelezo hivyo atakuja kuelezea umuhimu wake wakati wa hukumu ambapo itakuwepo inatolewa hukumu hiyo ya kesi hiyo. Lakini tukumbuke kwamba kesi hii kwa siku ya leo imefikia tamati ya mashahidi wa Jamhuri kutoa ushahidi wao, na siku ya kesho ambapo kesi hii itaendelea baada ya kuahirishwa leo, ambapo mahakama itaeleza kama Sabaya ana kesi ya kujibu ama la katika mwendelezo wa kesi hii. Sasa tujipitishe kwenye maswali ya mawakili wa Ole Sabaya ambayo ni wakili wa utetezi, ambayo walimuuliza Constable James juu ya ushahidi aliotoa mahakamani.
Wakili namba 1 Duncan Oola anayemsimamia mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya alianza kumuuliza maswali shahidi huyo Constable James, na swali lake la kwanza alianza kumuuliza, ulianza lini kujihusisha na faili la tukio hili? Shahidi akajibu, alianza kujihusisha na jalada hilo tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Na mlalamikaji alikuwa ni nani? James akajibu, mlalamikaji alikuwa ni Bakari Msangi, diwani wa kata ya Sombetini. Wakili akamuuliza pia alikuwa akilalamikia nini? Shahidi akajibu alikuwa akilalamikia shambulio la kuporwa fedha zake. Na alikuwa anamlalamikia nani? Akajibu alikuwa anamlalamikia aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na walinzi wake. Wakili, lile jalada lilikuwa namba ngapi? Shahidi akajibu ni Arusha AR 1521 mwaka 2021. Wakili, je, jalada la Mohamed Saadi ni namba ngapi? Shahidi akajibu Mohamed Saadi Ajrini hakufungua kesi. Wakili Duncan akaendelea kumuuliza, lile duka lilosema kulitokea tukio lilikuwa ni duka la nani? Shahidi akajibu ni duka la Mohamed Saadi. Wakili, duka liko wapi? Shahidi akajibu karibu na maeneo ya sokoni, mtaa wa Bondeni, mkabala na benki ya NMB sokoni. Wakili, uliwataja watu fulani akiwemo Numan Jasini. Je, alifungua jalada lolote? Shahidi akajibu yeye hakufungua. Kwa kifupi, alifungua jalada la hii kesi ya jinai ni Bakari Msangi? Shahidi akajibu sahihi. Na alifungua jalada la kesi ya kushambuliwa na kuporwa pesa? Shahidi akajibu ndiyo, dukani mwa Mohamed Saad. Wakili Duncan Oola akaendelea kumuuliza shahidi, nani alikulalamikia kuwa ameporwa pesa 2,769,069? Shahidi akajibu ni Numan Jasini. Tarehe ngapi? Alitueleza hayo tulipofika siku ya tukio tarehe 12. Alileta malalamiko? Hakuleta kama malalamiko, ila alitueleza hivyo. Afande James alijibu hivyo, ambaye ni shahidi wa 11 wa Jamhuri. Wakili Duncan akaendelea kumuuliza, kwa uzoefu wako wa miaka 12 ukiwa polisi, tuambie, mtu akijiongelesha tu kama huyo Numan Jasini? Shahidi akajibu hakujieleza, ila alitueleza kama muhanga na shahidi. Duncan akaendelea kumuuliza, Bakari Msangi alipigwa kwenye duka lisilo lake? Shahidi akajibu ni kweli, sio duka lake. Kama Numan shahidi wa pili wa kesi hii ikigundulika yeye amesema hakupigwa kama Bakari Msangi? Hapana, yeye alipigwa pia, alijibu shahidi. Je, ulikuja na picha yake kama ulivyoleta picha ya Bakari Msangi hapa mahakamani? Shahidi akajibu hapana. Je, ulikuja na picha ya Jirin ya kupigwa kama Bakari Msangi?
Shahidi akaendelea kujibu hapana. Wakili akamuuliza, mhanga maana yake ni nini? Shahidi akajibu ni mtu aliyedhuriwa. Kwenye kesi hii umesema mhanga ni nani? Shahidi akajibu Bakari Msangi. Hivyo Ajirini na Numan sio wahanga? Shahidi akajibu hapana, ni wahanga. Umeeleza wapi kama ni wahanga? Wakili akamuuliza shahidi ambaye ni askari, unajua prosesi ya ukemia inayozalisha picha hizo ulizoleta hapa mahakamani? Shahidi akajibu hapana, sababu sijui kwa kuwa sikupiga mimi na sina utaalamu huo. Kwa nini umeleta sasa hapa? Tuambie hizo picha zote tano, kuna sura kamili ya huyo anayeonekana hapo? Shahidi akajibu hakuna sura yenye picha kamili. Hizo picha zimeandikwa jina la Bakari Msangi. Shahidi akajibu nashindwa kueleza, maana mimi sio mtaalamu na sio mpiga picha, ila kwenye picha hakuna jina wala sura kamili. Wakili, wewe ni nani aliyekuambia kwamba huyo ni Bakari Msangi? Oola alimuuliza shahidi. Shahidi akajibu mpiga picha aliyepiga picha. Wakili akamwambia unajua ubaya wa ushahidi wa kuambiwa? Askari huyu ambaye ni shahidi akajibu nafahamu mheshimiwa. Wakili Moses Mauna ambaye ni wakili namba 2 anayemsimamia Lengai Ole Sabaya katika kesi hii ya jinai namba 105 mkwaju 2021, naye alikuwa na maswali kwa shahidi namba 11 iliyoongezwa na Jamhuri katika kesi hii. Moja kati ya maswali ambayo alimuuliza Constable James, swali lake la kwanza alisema, ulisema ulianza upelelezi kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Je, upelelezi wako ulikamilika lini? Shahidi akajibu tarehe sikumbuki, ila mwanzoni mwa mwezi wa 7. Wakili, kwa hiyo chochote kilichofanyika kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 wewe hufahamu na huwezi kuzungumzia kwa kuwa ulishakabidhi uchunguzi wako? Shahidi akajibu ndio. Wakili akamwonyesha shahidi huyo. Wakili Mauna akaendelea kumuuliza shahidi, kipi kinatangulia kufunguliwa, kesi mahakamani au upelelezi? Shahidi akajibu inategemeana na kosa. Kwenye kosa hili mlitumia utaratibu gani? Shahidi akajibu kesi ilifunguliwa na upelelezi uliendelea. Tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka huu na tarehe 16 na tarehe 19, shahidi wa kwanza kupanda hapa mahakamani, wewe ulikuwa unaendelea na uchunguzi wa shauri hili? Shahidi akajibu ndiyo. Kwa hiyo kabla ya tarehe 16 sisi tukiwa tunaendelea hapa mahakamani, wewe ulikuwa unaendelea na upelelezi? Shahidi akajibu sahihi. Kwa hiyo ni sahihi kwamba alituambia tarehe 2 ya mwezi wa 7 ushahidi umekamilika wa hiyo kesi na uko tayari kusikilizwa alikuwa mwongo? Shahidi akajibu siwezi kujibia hilo swali, liko nje ya uwezo wangu. Ulieleza mahakama kwamba mlipoenda kufanya uchunguzi dukani tarehe 12 mlikuta damu mle ndani ya duka. Shahidi akajibu ndiyo. Ulijuaje kama hiyo ni damu? Shahidi akajibu niliambiwa. Kumbe uliambiwa ni damu. Je, ulichukua sampuli hizo ulizoambiwa ni damu na kuthibitisha kwa mkemia mkuu kuwa ile ni damu? Shahidi akajibu kwa maelezo ya mashuhuda. Umefanya uthibitisho wa ile damu ni ya nani? Shahidi akajibu hilo halikufanyika. Kwa hiyo tunaweza kusema ile ni damu. Shahidi akajibu hapana, siwezi kusema ile haikuwa damu kutokana na haikuthibitishwa na mkemia. Numa nilikuambia pale dukani kwamba kamera imegeuzwa, na kama kamera iligeuzwa sasa sitamuonyesha mtu aliyegeuza hiyo kamera. Shahidi akajibu inategemeana na engo ya hiyo kamera na engo ya mtu aliyekuja kuigeuza. Wakili Mauna akaendelea kumuuliza swali jingine, siku ya tarehe 9, siku ya tukio, hadi ninyi mnafika siku ya upelelezi tarehe 12, polisi waliweka tampu kuzuia mtu asiingie? Shahidi akajibu hapana. Kwa hiyo kutokana na polisi kutokuzuia, inawezekana watu wanaweza kuathiri ushahidi. Shahidi akajibu sio rahisi, maana duka lilifungwa. Wewe ulikuwa na ufunguo wa duka hilo? Mauna aliuliza. Hapana, alikuwa nalo muuzaji wa duka hilo. Wakili Mauna akaendelea kumuuliza, kwa hiyo muuzaji wa duka hilo angeweza kuingia ndani ya duka hilo kwa kuwa alikuwa na ufunguo? Shahidi akajibu hapana, maana majirani wameeleza kuwa duka hilo halikufunguliwa toka siku ya tukio. Mbali na kusikia na kusoma vilivyoandikwa na wenzio kwenye jalada, tueleze wewe binafsi ni nini uthibitisho wako wa kujua kuwa huyu ni mshtakiwa halali? Constable James akajibu, mimi nilisoma kwenye jalada kwa kuwa hata huyo mtuhumiwa hakuhojiwa na mimi. Nitakuwa sahihi nikisema ukiondoa kuambiwa na kusoma, nitakuwa sahihi nikisema wewe huna uthibitisho wowote uliougundua kuwa mshtakiwa namba 1 alikuwepo eneo la tukio.
Shahidi akajibu mashuhuda walieleza. Hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo yaliulizwa shahidi namba 11 ambaye ni Constable James, na hakimu mwandamizi Odila Omoro ameahirisha shauri hilo hadi tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 ambapo mahakama itasema kama Lengai Ole Sabaya na kesi ya kujibu ama la.
Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi, mimi ni Korumba Lebabas, mwandishi msomi wa Global TV. Unaweza ukanifollow Instagram kwenye ukurasa wangu kwa jina la Korumba Lebabas kwa updates na taarifa mbalimbali. Endelea kufuatilia Global TV. Kesho ni mwendelezo wa shauri hili hapa hapa kwenye mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Kwa heri.